Yo brothers and sisters, mambo vipi? This is Irene all the way from AVmediatz mpaka kiganjani kwako. I'm your girl Irene Faustin. Do you feel me? Yes, today ndani ya AVmediatz, this is Newsbox. Can you feel me? Kwa mamlaka niliyopewa, I'm just turning the box, nalipasua pasua ile box, nalichana chana, alafu nakueleza vile vitu ambavyo nipendwa stories kuhusu mastaa wako ambao unawafagilia, lakini pia vitu ambavyo ungetamani kusikia vichange attitude ambao unaifeel. Kuna watu wengine this is Saturday weekend, lakini anafikiria hivi Monday kazini itakuwaje. So I'm just here to change the attitude what you're feeling with. You feel me? Of course, katika story leo, katika Newsbox leo I have two stories. This is Diamond Platnumz pamoja na Zuhura. Unaweza ukampata mtu sasa hivi anasema kwamba every time it's Zuhura and Diamond Platnumz. It is Zuchu and Diamond, Zuchu and Diamond. These people are the people trending, nigga. You feel me? Mfano, Diamond Platnumz ni mtu ambaye ametoa nyimbo zake mbili sasa hivi. Ame release. Lakini kuna nyimbo moja hii ambayo inaitwa Jagen, ni nyimbo fulani hivi ina maudhui kama ya Kiarabu Arabu, Kihindi Hindi, vinalkasusu huko ndani. Ni nyimbo ambayo ameipost katika kijiji cha YouTube, lakini tayari ina viewers milioni 4. You feel me? Ni nyimbo ambayo amepost within 14 hours tu, lakini tayari ina viewers zaidi ya milioni 4, kwa sababu sasa hivi atakuwa ameongezeka tayari. Lakini kiachana na hivyo pia Zuchu kuna nyimbo zake ametoa, kuna nyimbo mbili ambazo alisema taachia. Huyu Zuhura kama mkikumbuka ni mmoja wa mtu ambaye amesema asilinganishwe na watoto wa kike. Sasa hivi ashafikia kwenye level za kulinganishwa na wanaume. Sasa tayari kuna nyimbo ambayo ametoa ya Kwikwi. Hii nyimbo ya Kwikwi tayari ina viewers 1 million. You feel me? Katika kijiji cha YouTube huko, and hii nyimbo inasoma 2 days only. 2 days ago kuna viewers 1M. And nyimbo inasema kwamba kutokana na hii nyimbo ambayo ametoa Zuhura ama Zuchu amesema kwamba atakaye dance hii challenge ya Kwikwi atampa milioni 1. Can you feel? Naona hapa watu TikTok watakavyohangaika, kila mtu atakavyopambana. Lakini wewe kama una kipaji chako cha kucheza bwana, na unajua kabisa kitavutia Zuhura, go for it. This is an opportunity, ladies and gentlemen. Kama unajua kucheza, kuna nyimbo ya Kwikwi and Zuhura ametoa nafasi hiyo. Just go challenge, kaifanye hiyo challenge, ujipatie milioni 1 yako kirahisi kabisa. You feel me? This is Newsbox. Tunakueleza stories za burudani, lakini pia na opportunity kama hizi hapa ambazo zinatokea kutoka kwa mastaa wako ambao unawakubali. Na hii inaweza kuwa ni opportunity kwako ambao unanisikia. Just do it. You will have that money kirahisi tu, 1M. You feel me? Lakini pia nieleze kwenye comment, kwa nini hawa wasanii wa WCB ni mmoja wa wasanii ambao wakitoa ngoma na wakaiweka katika kijiji cha YouTube au platform zozote zinasoma namba kwa haraka sana kuliko wasanii wengine? Kwa vile tu unavyofikiria wewe, mimi nakuamini wewe ni shabiki ambaye wewe ndo unasababisha viewers wengi wakawe. Naamini shabiki ndo anasababisha viewers milioni 1 au viewers mia, I mean viewers 400 wakatokea, ni wewe ndo unasababisha. So just tell me in comment, kwa nini wasanii wengine wapi viewers kiasi hichi afu wasanii wengine you're going for it tena kwa muda mfupi tu? AVmediatz, this is Newsbox and I'm your girl Irene Faustin. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment. Zungumza kile ambacho una feel. Hiyo platform ni kwa ajili yako, lakini pia social media zote, Twitter, Facebook, Instagram pamoja na TikTok, jina ni AVmediatz. See you.